Chaki zimeisha. Sawa, hizi nyeupe zimeisha. Cha kwanza ni baraka za rohoni. Spirit blessing. Baraka za rohoni. Za rohoni. Spirit blessing. Sasa hizi ndio zinaanza. Baraka za rohoni ndio zinaanza, na zikishaanza, zikishakaa vizuri, zinatoa go ahead ya maeneo mengine. Hello? Mungu anaanza na vitu vya rohoni. Akisharekebisha rohoni, anaenda vitu vya mwilini. Au vitu vya mwilini ni matokeo ya vitu vya rohoni. Hello? Kwa hiyo tunaanza na spirit blessing au spiritual blessing, baraka za rohoni. Tukasoma kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 inasema maneno haya. Efeso, kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 3. Naomba nianzie, yes. Nianze kusoma mstari wa kwanza. Asema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso. Hapa Efeso kulikuwa ni mji na kulikuwa kuna watakatifu kama kina Anton. Sawa? Paulo anawaandikia barua. Anasema watakatifu walioko Efeso wanaoamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki. Sema aliyetubariki. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Hizi baraka sio za mwilini, za rohoni. Sawa eh? Sio za wapi? Za mwilini, za rohoni. Za rohoni. Katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Hizi ni za rohoni. Katika ulimwengu wa roho. Katika nani? Kristo Yesu. Nikakuonyesha juzi hapa, nikakuchorea na kuchorea tena leo. Nikakuchorea kipindi hatujaokoka. Sawa? Hapa ngoja nimchore Mama Diki hapa. Sawa? Hapa Mama Diki hapa bado hajaokoka, yuko katika ufalme wa giza. Sawa? Kipindi hicho yuko katika ufalme wa giza. Na huku kuna ufalme wa nuru ambao ni wa Yesu Kristo. Sawa? Nikachora sasa tena huku pia tumchore Mama Diki amekuja yuko huku. Sasa huku hawa ni malaika, roho za watakatifu wengine, sawa, zote ziko upande huku. Alafu Kristo mwenyewe huku, Roho Mtakatifu huku, Mungu Baba huku, Mungu Mwana huku, yaani kila kitu kiko huku. Vyote viko huku. Sasa tukisoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, Kolosai mstari wa 13.
Sawa. Anasema naye alituhamisha. Manake sasa Mama Diki anachukuliwa, sawa, roho yake inahamishwa, anaingizwa huku. Sawa. Huku ni mapepo, walevi, wazinzi, wote roho zao ndio zimejazana huku. Na shetani ndio nani? Mfalme wao. Halo? Sasa wakati uko hapa kwenye ufalme wa giza, wakati uko hapa kwenye ufalme wa giza, roho yako ilikuwa haina uwezo, ilikuwa inakandamizwa. Ni Mama Diki sawa, yuko pale Timiza sawa, lakini katika ulimwengu wa roho yuko katika eneo la giza. Yeye anajiona yuko pale wapi? Timiza. Sawa, Timiza huko, lakini roho ipo chini ya kifungo cha huyu. Yaani mko maroho yote yako hivi, mapepo, masubiani, makaka, si nini, waganga wa kienyeji wote mko hapa. Sawa. Sasa bahati mbaya nzuri, wewe Mama Dickson haujui kuchanja hata chale. Sawa. Haujui hata kisomo. Kwa hiyo roho yako iko nyeupe. Kwa hiyo haya majamaa mengine haya yanayo ya Yesu, hata kamboga kako kwetu hapa. Haka ni kama nini? Kamboga. Nielewa vizuri? Ni kama kanini? Kamboga haka. Hakana chochote, hakana hata ilizi. Hakana chale yote kukalinda. Ni kukashambulia. Magonjwa, mateso, unaweweseka, ulali, nini, kila kitu, kwa sababu haya maroho yote ni maovu. Inaitwa roho ovu. Maana ya ovu unajua? Yaani zenyewe zina produce ubaya. Zenyewe zinatengeneza ubaya automatically. Kwa hiyo ule ubaya, kwa sababu haziwezi kuja kushambulia huku, zinashambuliana zenyewe kwa zenyewe. Sawa eh? Hapa kuna mstari hapa kwa mfalme wa huku na huku hawaingiliani. Sasa wanapiga. Kwa ukiona mtu anateseka kwa sababu yuko huku na anaomtesa ni wa huku huku, ni mwenzao. Sasa unapookolewa, unahamishwa, unapolekwa huku huku, unabaki unasikitika. Maana sawa, hapa tuseme hii, tucheze, tuseme hii ni dunia hii. Sawa? Sawa. Hii ni dunia kawaida. Hapa tuseme huu amesema katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hapo tuliposoma, si ndio Efeso? Katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna ulimwengu huu hapa, huu ni wa roho. Wapendwa, tunaelewana? Na huu ni ulimwengu wa kawaida. Wa kawaida. Uko hapa. Lakini roho yako iko katika ulimwengu wa nini? Na Kristo. Lakini mwili wako uko hapa. Lakini mashambulizi yanafanywa huku kwenye ulimwengu wa roho. Uponyaji huko kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Huku kwenye mwili matokeo pia yanatokea. Huko hapa kawaida unajiona huko Timiza, lakini roho yako iko hapa kuzimu. Inamilkiwa na mtaalamu wa kuzimu. Sasa umehamishwa, umeletwa hapa. Bado uko duniani. Ndio ukisoma ile Yohana sura ya 17, Baba, siwaombi uondoe ulimwenguni. Bado uko ulimwenguni, lakini roho yako imehifadhiwa na Kristo Yesu. Sawa? Na Mungu katika Kristo Yesu hapa. Ndio maana uko hapa ulimwenguni, lakini una enjoy vitu vya hapa. Kwa nini? Kwa sababu roho yako iko katika nini? Katika uwepo hapa. Sasa hii linalotokea ni kwamba kwa sababu umeletwa uko huku, hapa ndipo baraka zote zilizoamriwa. Na tunaposema baraka, hatuna maana ya kupata fedha za kiroho. Tuna maana vitu vya kiroho ambavyo ukisoma Zaburi ya 90, mtu mmoja nisomee Zaburi ya 90 na Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Soma Zaburi ya 91.
Mstari.
Soma mstari wa kwanza. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91.
Nasoma katika jina.
Mstari wa kwanza,
Aketie mahali pasiri pake
Aketie mahali pasiri pake aliye juu.
aliye juu.
Sasa ni hapa. Angalia, ni hapa. Aketie siri pake aliye juu, maana yake ni hapa.
Atakaa katika uvuli wake
Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Mwenyezi.
Sasa hapo anazungumzia ulinzi wa roho. Sawa, maana umeketi pake Mwenyezi. Anazungumzia protection, kulindwa, guarantee ya maisha, guarantee ya maisha. Yaani huu mwili hapa uko hapa, guarantee yake iko hapa. Yaani hili ni mwili, hili hapa kwenye ulimwengu wa roho ndio kila kitu kinatengenezwa hapa. Ndio maana Daudi anasema aketie mahali pa siri pake Mwenyezi. Anaposema mwenye enzi, Mungu mwenye kutawala. Sawa? Sawa. Enzi maana yake ni nini? Eneo la nini? La utawala. Umeelewa vizuri? Tunaposema Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye anafanya nini? Mama Debora, umeelewa? Nimesemaje? Nimesemaje? Uliondoka ghafla. Anaposema mwenye enzi, sawa? Enzi ni maeneo ya utawala. Sawa? Kwa anaposema aketie mahali pa juu pake Mwenyezi, yaani umekaa katika eneo ambalo the leader au kiongozi anaongoza ni Mungu.
Amina.
Sasa roho yako iko sehemu ambayo Mungu ndio anafanya nini? Anaiongoza. Fanya hivi, fanya hivi. Anasema ameketi katika uvuli. Uvuli, anaposema uvuli, na maana uvuli ni kwamba kuna kitu kiko juu kinakuletea nini? Kivuli. Mimi kwamba kama kuna jua lipige halikufuati wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kivuli.
Amina.
Kuna protection manake, kuna ulinzi manake, kuna amani manake, ndio hiyo. Kuna utulivu. Sawa? Umeelewa vizuri? Kuna utulivu, kuna utoshelevu. Aketie mahali pa juu pake nani? Mwenyezi. Halo?
Amina.
Maanake kwamba ameketi katika uvuli wake Mungu. Kwa hiyo maana vitu vyote Mungu anaviachilia kwako. Halo? Sasa hapa narudia tena, hapa sasa baada ya kutolewa hapa, roho yako kuletwa hapa. Huku roho yako tumemchora kimamadiki hiki hapa. Sawa. Kisha kuja hapa sasa kinaanza kurukaruka, kinaanza kushangarai, mambo yanakuwa barabara. Huku kulikuwa ni kuminywa. Nimetoa mabadiliko kwa sababu na historia naye.
Amina.
Huku kulikuwa ni kuminywa mpaka muda mwingine anatembea kwa mikono, miguu haiwezi kutembea kama sikosei. Miguu inawaka moto kipindi hicho yuko huku. Sawa. Kwa nini alikuwa anawaka moto miguu? Kwa sababu roho zilizokuwa zinamzunguka ni roho za uovu.
Amina.
Watu ambao wanatamani wamnyonge, wamuue. Kwa nini? Kwa sababu ameingia huko kwao na hana ulinzi wowote, hana hata ilizi, hajajazwa hata chale. Na yuko huku kwa shetani na amezungukwa na mapepo, majini, waganga wa kienyeji, masubiani, makata, maimuna ndio wamemzunguka. Sawa? Ndio maana ukuta kwamba kila siku anaumwa, magonjwa yaishi. Na actually mtu ambaye hajahamishwa akawekwa hapa, mateso ni kawaida kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mtu ambaye hajahamishwa akaletwa hapa hawezi hata siku moja kufurahi. Anafurahi masaa mawili alafu anajiandaa kulia masaa 7. Halo. Anafurahi asubuhi jua likionekana, jioni likizama anaanza kufikiria nitalalaje. Kwa nini? Yuko hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapookoka ni unahamishwa, roho yako inaingizwa hapa. Ikiingizwa hapa inakutana na kitu kinaitwa spiritual blessing, baraka za rohoni. Yaani ni nini? Baraka hizi za rohoni ni ulinzi, utoshelevu. Ndio maana ulipokuwa hapa ulikuwa unatamani bia, ukija hapa umetoshelezwa ndani ya roho yako.
Amina.
Ulipokuwa hapa ulikuwa unatamani ulinzi, uzinzi, hapa umetoshelezwa, huhitaji chochote.
Amina.
Ulipokuwa hapa una amani, hapa una amani. Why? Umetoshelezwa ndani yako. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Tunapotamba mitaani, hatutambi kwa sababu tunajua kuongea. Tunajua tuko position gani.
Amen.
Ukijua position ulioko, Huwezi kuwezeka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa ninachofundisha? Mnanielewa?
Naelewa.
Position yako uliyoko nayo sio ya kulialia tena, ni ya kuamuru vitu vitokee, ni ya kufanya mambo yatokee. Na ndio maana nasema revival ni lazima iende na mambo makuu matatu: roho, uchumi na maeneo. Yakifeli hayo, lazima uhakikishe kwamba kiuchumi nakaa vizuri. Haleluya. Isipokaa vizuri hutaweza. Halo. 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 Kwa hiyo wakati uko hapa, hizi tunasema baraka za rohoni kwako hazipo. Hata kama uko hapa una pesa, lakini unalala chini, unalalia ngozi. Jirani yako tu mwenye viuchawi kanunua viuchawi, maana uchawi unanunuliwa bei mbaya. Kuna mtu anakununua majini mpaka milioni 100. Akitaka tu kutestia anakuja anatestia hapa. Kama madika yako hapa wanatungua. Sawa? Wakiona Yesu tumemweza, wanakaa wanachekelea Yesu. Hili linafaa hili. Alafu hawakaui kwa sababu wakikaua watatestia wapi silaha zao. Mnanielewa nachokwambia? Ndio maana hapa wachawi wanaweza wakakuloga, wakakutesa, wakakutesa, kwa sababu wakitaka kukua watatestia wapi silaha zao. Hapa hawasogei. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Hapa hawawezi kuwa wanatestia hapa. Kwa hiyo unaweza kukuta ukakemea mtu pepo, ana pepo karibu 200. Ikitoka hii, ikitoka, kila mtu alikuwa anapiga hapa, anajaribisha makombora yake. Umenipata vizuri?
Amina.
Umenielewa? Kwa hiyo uwanja huu unakuwa ni uwanja wa mazoezi. Na mimi namenielewa? Unakuwa ni uwanja wa mazoezi. Kuna mjomba huko kapata hela, kanunua chini, anaangalia haya, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko Kibaha. Nimefika. Kwa nini? Kwa sababu mko ulimwengu mmoja. Mko ulimwengu mmoja. Roho zenu ziko hapa. Ingawa kidunia unaonekana uko hapa Kibaha, lakini kiroho uko hapa. Chini ya nani? Shetani. Kwa anakuminya anapotaka. Huko duniani unaminyiwa huko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Zaburi anasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi.
Amina.
Ameketi katika nini?
Kivuli cha Mwenyezi.
Cha nani? Asema hivi, aketie mahali pasiri pa aliye juu, ameketi katika uvuli wake Mwenyezi. Asema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakutumainia, maana yeye atakuokoa mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibiyo kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Amen. Haleluya.
Amina.
Unasikia hiyo ahadi? Hiyo ahadi unasikia? Yaani ahadi ukisikia tunasikia ndani, come on, kuna waka moto. Haleluya.
Amina.
Hiyo ahadi tuliyoko katika Zaburi ya 91. Kwa nikusomee tena. Asema aketie mahali pake aliye juu. Yaani huyo Mungu yuko juu. Umekaa katika eneo lake la utawala. Sawa? Eneo lake nini? La utawala. Tuseme umekaa nyumbani au umekaa Ikulu. Unakaa wapi? Ikulu. Hata kama ni mpiga deki. Sawa? Hata kama wewe ni mpiga viatu kila kiwi, ukitoka mitaani watu watakuogopa.
Amina.
Sijui unanielewa nachofundisha, sijui unanielewa.
Amina.
Yaani hata kama ni kufungulia Samia mlango apite, unampigia saluti. Ukitoka tu mtaani huku ukasema posta kwa mimi niko Ikulu nafungulia Samia mlango, kila mtu atakunyenyekea. Kwa nini? Kwa sababu yule unamfungulia mlango ni toka. Sasa Zaburi anasema aketie mahali pake aliye juu, ameketi katika kivuli chake nani? Mwenyezi. Ina maana hakuna mtu mwingine anaweza kukudisturb, maana umeketi katika kivuli chake mwenye enzi, mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kutawala ulimwengu mzima. Daudi anasema maneno haya. Oh. Anasema maneno ya Biblia. Zaburi anasema hivi. Anasema Nitasema ndiye kimbilio langu, ngome yangu. Naposema ngome, maana ni eneo linalojengwa alafu unakaa ndani kwa ajili ya nini? Ulinzi. Adui akija anakutana nini? Ukuta, hakufiki wewe. Sasa unapokuwepo hapa kwenye nuru kwa Yesu Kristo, ni roho yako ina ukuta hapa. Hata wajikusanye, na ndio maana mimi naambia wajikusanye wachawi ulimwengu mzima hawawezi hata kunifanya mimi nikose usingizi. Why? Kwa sababu ndani yangu iko yani kuna ngome, kuna protection, kuna ukuta.
Amina.
Na huo ukuta sio wa zege, ni ukuta wa Mungu. Ni Mungu amekuzingira mwenyewe. Sasa kama unaweza, kwanza muue Mungu.
Amina.
Aha.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwanza Mungu wamfanye nini? Amue Mungu. Wakishamuua Mungu ndio kuwe wewe. Inawezekana?
Haiwezekani.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema hivi. Anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Yaani kuna watu, kuna roho zinawinda. Adui shetani anawinda. Kuna maeneo tunawindwa na hujui kwamba unawindwa, lakini pasipo kujua anakuokoa na mtego. Mtu ametegea mitego yake, ametega, wewe unapita tu na wasiwasi. Ukifika pale mbele kwa unashangaa, hii hapa sasa sio mama Dika amepita, amefika mbele, he, huyu nyoka kwa nini hajamgonga?
Amina.
Amina.
Kwa nini hajamgonga? Kwa sababu tayari amemwokoa na mtego wa uwindaji. Kwa hiyo kuna vitu vingine wewe unaona baadaye unasema, he, hivi imekuwa hivi, unamshukuru Mungu, asante, asante, asante. Kwa nini? Hauna haja kuona. Haleluya. Haina haja nini?
Ya kuona.
Ya kuona. Unaona tu matokeo. Ala, huyu nyoka mbona kaganda hapa? Kashindwa hata kunitemea, kwa sababu kuna mtu amekuokoa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Wanategea kwa sababu hata tukiwa huku wanajaribu kutega mitego, lakini wanafeli kwa sababu ya mtu ambaye anayetuongoza, ambaye anatulinda.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunapozungumzia baraka za rohoni ni hivyo vitu hivyo. Roho inapewa utoshelevu. Ukiwa upande huu hapa wa shetani kwenye giza, kabla hujahamishwa kutoka hii Kolosai 1:15, kabla hujahamishwa, roho haina utoshelevu. Ndio maana kuta mtu anaoa wake watano, fikiri anaacha, anaendelea kuongeza, akifikiri nimepata mwembamba, mrefu, mfupi, mnene, bado hatosheki, anaacha, anaongeza. Kwa nini? Hapa hakuna utoshelevu. Lakini ukiingia kwa Kristo Yesu, hebu punga hii kwanza. Unakuwa na mke mmoja na unampenda kama jicho lako.
Amina.
Kama jicho lako unavyolipenda, na uwazi chochote na huchoki naye.
Amina.
Kwa nini? Utoshelevu unapatikana ndani ya moyo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio wanasema walokole wakiokoka hata pombe unaacha nini? Sio tunaacha. Automatically ndani yangu kuna utoshelevu.
Amina.
Sasa pombe inasaidia nini? Tayari nimetosheka kila kitu. Sihitaji malapulapu, sihitaji machokochoko, sihitaji uchafu.
Amina.
Nimetosheka. Bwana apewe sifa.
Amina.
Nimetosheka. Nimetosheka. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Vile ambavyo unaviona dunia ni kama inakustarehesha. Mimi mkongo ni takataka. Why? Nimepata utoshelevu kutoka mbinguni kwa aliyeniumba. Nisikilize kwa makini. Mungu ndiye aliyekuumba na anajua Anton nimtosheleze kwa kitu gani.
Amina.
Sio mwanasayansi akuletee mvinyo kwamba ukutosheleze, kwamba ukiuziwa na mke wako kanywe bia. Mungu anakuambia ukiuziwa nenda kaombe. Kalie mbele zangu, ukitoka unasikia furaha na unamsamehe bila kuomba msamaha. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mungu anajua jinsi ya kufanya huo moyo uwe salama. Jinsi ya kufanya uwe na utulivu ndani yako. Anajua njia zote, maana ndio katengeneza. Huyu mwanasayansi kausoma tu darasani. Halo.
Amina.
Kausoma tu, kamsoma mwanadamu ukoje, lakini aliyemtengeneza anajua kila kitu kinachohitajika ndani yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anajua kwamba leo Anthony anaamka mudi iko chini. Nifanye nini? Nampeleka sehemu fulani. Alafu baada ya muda anashangaa amechangamka. Ha, vipi? Nimeingia ibadani, nimesifu kwa kwanza, wa pili tu tayari kasikia furaha ndani. Anajua.
Amina.
Anajua. Nimetukanwa nyumbani na mume wangu, nimetukanwa na mke wangu, lakini nimefika tu kwa Bwana, nimeabudu kidogo tu tayari raha mstarehe na nimemsamehe mume wangu. Anajua. Hiyo ndio tunaita spiritual blessing. Baraka za rohoni, utoshelevu wa rohoni. Kwa hatuwezi kwenda kwenye revival pasipo utoshelevu. Hatuwezi kuwa na UAMUSHO, hatuwezi kuamka kama ndani hapajatoshelezwa. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Watu wa Mungu, halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Zaburi anasema, Zaburi anamalizia anasema hivi, hutaogopa hofu ya usiku. Sawa?
Amina.
Umeelewa vizuri? Hofu ya nini?
Ya usiku.
Ya usiku. Wala mshale urukao mchana. Hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Yaani mipango yote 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 adui anayopanga iwe, yani kila aina, wewe huna wasiwasi nayo. Apange tu.
Amina.
Apange tu. Mwaka mmoja nilikuwa natoka kwenye mkutano, ilikuwa ni semina ya Roho Mtakatifu. Kwa natoka sehemu moja kwa Kibangu, narudi zetu, narudi Suka. Nafika pale nyumbani, nyuma ya nyumba yetu walikuja kupanga mganga wa kienyeji kwa nyumba nzima. Sasa tumerudi siku moja yake tulipiga maombi. Maana wameingia tu jana yake. Tulipana tu kusikia tukapiga yale maombi yetu, afu kalala. Kesho yake wale tulipopiga tu maombi ya kawaida yakawatikisa sana. Kesho yake ikabidi waite timu. Ikaja timu na hais kuongeza nguvu, akachinja mpaka na mbuzi nini, piga piga piga, fanya nguvu sana. Mimi niko kwenye semina, mkaniambia bwana, rafiki zako leo wameongeza, wamekuja wengi sana. Nikamwambia usipate shida, mke wangu, nakuja nyumbani. Niliporudi tumetoka kwenye semina kule, watu wamejaa roho, wameshiba roho. Mpaka wanataka kuondoka, naambia mchungaji usiondoke. Hapa nitaka kuondoka nizuia. Ngoja mchungaji, watu wamechema roho kweli. Nafika nyumbani pale, naingia nyumbani, nyumba hapa tunaangaliana. Kumejaa watu, waganga wameleta makume mekundu, sina nijua nahangaika hadharani kupambana na mimi. Nikamwambia mke wangu haina shida. Tukashikana Sifa, Rachel, Glory, sawa. Joshua kalikuwa bado kadogo. Tukashikana mikono na mke wangu, tukamshukuru Mungu, Baba tunalala. Lakini huko tutaki walale. Alafu tukaja tukalala. Saa 11 asubuhi.
Amina.
11 asubuhi Aishi imeitwa, wameondoka wote. Mpaka waliopanga nyumba wamechukua kwa milioni 1 laki 2, wameacha. Wakaenda kwenye nyumba, akamwambia bwana, ile nyumba yako bwana kuna mchungaji pale, hatuwezi kuishi. Turudishe kwa akasema mimi nishatumia. Kwa ngojeni nipate mtu aingie, alafu nitawaletea hela. Mwenye nyumba akaja akaniambia, mchungaji, umenihamishia? Akamwambia, we. Waulize wenyewe wamehamishwa na nini hapa. Sijahamisha mimi mtu. Mimi nimemshukuru Mungu nikalala. Walichokiona watahadisia wenyewe. Wanaambia bwana yule bwana anaomba usiku kucha. We, ngamba mimi usiku kucha silali. Wanasema kila tukiamka tu, yani jamaa washa moto. Hatuwezi kukaa katika moto. Kabla mchungaji, na kabla mzee, mimi nimelala. Sisi tumelala. Tumelala. Kwanza tuna katoto kadogo Joshua. Tumelala tena kwa raha. Lakini kwa matokeo yalikuwa balaa. Nini? Aketie mahali pasiri pakalie. Huna haja kwa Yoseka. Huna haja kwa Yoseka.
Huna haja ya kuweseka. Nakwambia huna haja ya kuweseka. Mama huyo akumuulize. Huna haja. Kuna mwingine alikuja kabisa na kumpa mkono, mama, kwa heri nyinyi basi. Huyu mama Chuku muulize. Niko kazi anapiga simu, bwana nimekuja kuagwa hapa. Nimekuja kuagwa, nikamwambia nini tena? Siku moja baba mkwe ana nyumba yake kwa Kitero. Nyumba yake ameingia mganga. Anafanya kazi zake mle ndani. Alipangisha mtu afu akamweka mwenzake mganga. Wanafanya mambo mle ndani. Mzee watu akienda pale, anaambia mzee kageuza kwa jogoo. Mzee anarudi, mzee wa Kichaga. Wanaenda kule Lutheran wanaomba omba, akienda anambia wewe unakuja bado. Babake na Judi. Siku akatupigia simu na Judi. Akamwambia baba, wanakwambiaje? Kafanya jogoo. Akamwambia haya sasa ngoja. Sisi tutakuwa mitetea. Ngoja twende. Kamchukua Judi kipindi kile Sifa na Glory na Rachel, Glory bado. Tukaenda pale. Tumefika tunaingiza mguu tu getini. Anatoka geti la pili kule. Mbio. Anatoka mbio. Hey. Oh, haleluya. Bwana tumsifu Kristo Bwana. Anatoka mbio, hakurudi. Hakurudi. Vitu vyake na tunguli kaagizia. Leteni, leteni, hakurudi. Why? Aketie mahali pasiri pake aliye juu, ameketi katika uvuli wake Mwenyezi.
Amina. Amina.
Yaani popote unapoenda uko na protection, uko na ulinzi, uko na toshelevu.
Eh.
Nashangaa utasengenyaje sasa? Nashangaa utamsemaje mtu sasa? Nashangaa utaziraje sasa? Haleluya. Nashangaa hata kukasirika utaanzaje ili Mwenyezi aondoke? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wokovu ni raha sana, lakini ukiupatia.
Amina.
Wokovu ni mtamu ukiupatia, ni mgumu ukikosea. Sawa? Ni mtamu ukiupatia. Walisema kwa Yesu tambarare, mimi sikuwakatalia na sikubali. Naweka neutral. Kwa nini? Ukiupatia tambarare. Ukikosea mlima. Eh? Ukikosea tu ni mlima, ukipatia tambarare. Umeelewa? Ukipatia mlima tambarare, ukikosea. Yaani ni hivyo hivyo tu sherehe zilivyo. Wewe sasa ni safi, una dhambi, una hiki, yaani una tatizo na mtu wote. Ukiamka asubuhi, oh haleluya, naenda kazini kwangu. Kwani sio tambarare?
Amina.
Kwa sababu adui anayekutegea anapambana na yeye. Sasa mimi naangalia shida gani? Lakini yale maisha ya wokovu ya kusuasua ndio adui anakuja na kujestesa na kupiga piga, mara mapepo ya kushambulia. Sasa pepo itaanzaje kupiga hapa? Na yaani nafikaga na waza hivi kweli hata huyo mganga mwenyewe hajitaki. Hajitaki au mchawi hajitaki. Kabisa unakaa kwenye tunguli unamtafuta mchungaji Chuku kwenye masufuria. Wakati nimeketishwa, oh haleluya, niko juu, utaniona. Jamani, sijui mnanielewa ninachofundisha au nafurahia mwenyewe au najifundisha mwenyewe.
Amina. Naelewa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia? Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu, ameketi katika kivuli cha nani? Chake Mwenyezi. Sawa? Sasa ule mstari wa 7 anasema ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wa kulia, wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe, hawatakukaribia. Kwa sababu Biblia ya Kiingereza nipe raha zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi acheni Bwana. Acheni Yesu ni mtamu sana. Si ndio? Asema ijapokuwa watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10 mkono wa kuume, hata hivyo hauta nini? Karibia wewe.
Hautakukaribia.
Hautakaribia wewe. Yaani hivyo vyote utakavyofanya, vyovyote hawezi kukusogelea. Sawa? Issue ni kukaa hapa pake Mwenyezi. Kwa hiyo tunahamishwa kutolewa huku kuletwa huku. Huku Huku ndio vile vitu vyote vya shetani vinafanyika hapa. Ukiwa roho yako iko hapa, vitu vyote uovu wote unafanyika kwako. Lakini ukihamishwa kile hapa, automatically kinachohamishwa ni roho. Mwili ni huo huo. Mwili ni, lakini roho ndio inahamishwa. Na mwanadamu yote kila kitu chake kinaanzia kwenye nia ya ndani. Nia ya ndani. Kwenye roho ndipo ambapo vitu vingi vinatengenezwa. Vinatengenezwa hapo. Ili virudi kufanya kazi, vinatengenezewa hapo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ndio maana ni pa kuchunga sana. Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia spiritual blessing, tunazungumzia ule wigo unaozunguka roho yako katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Sawa? Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho nimefundisha ziko roho za malaika. Sawa? Katika ulimwengu wa giza, wa roho za giza, ziko roho za majini. Roho zilizoasi, wale malaika walioasi wakatupwa wako hapa. Waliotengeneza uovu, Ibilisi shetani yuko hapa. Alafu akiwa na wewe sasa lazima akufundishe. Ndio maana unakuta kwamba kwa nini watu wanafanya dhambi? Kwa sababu shetani aliasi, yuko hapa. Kwa hiyo na wewe uko upande wake, lazima akufundishe kufanya nini? Dhambi. Bwana apewe sifa. Sasa hapo umezungukwa na roho za watakatifu wenzako. Let's say, ngoja Mama Diki njoo. Mama Diki njoo. Mama Diki, Mama Diki. Mama Diki njoo. Dada njoo. Mama Musa njoo. Naomba msimame pale. Simameni hapo. Simama hapo. Sawa. Sasa nimechukua kama mfano tu. Sawa. Sawa. Hapo tuseme hizo ni roho. Zimehamishwa kutokana na kitabu cha nani? Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Zilikuwa somewhere huku, zimepelekwa hapa. Ya mama nani? Ya mama Musa na mama Diki. Sawa, wako hapo. Lakini pia wamezungukwa. Njoo. Njoo Anton. Njoo wewe na Anton. Kaa huko na mmoja kaa kule. Mmoja kule, mmoja huko. Hawa hapa ni kina Mikael na kina Gabriel, malaika. Wako na kina Mama Diki hapo. Sawa? Wako na kina nani? Hebu niangalizie hapo, usengenyaji utatoka wapi hapo? Kutukana kutatoka wapi hapo? Maana makoko wa huku ni hawa. Wakina Mikael, wakina nani? Gabriel. Hawa wamekiwa ndio wameingia wapi hapo? Kwa hiyo na Mungu Baba yupo hapo. Roho Mtakatifu yupo hapo. Mwana yupo hapo. Maana mmefichwa ndani ya Mwana katika Kristo, mmefichwa ndani ya Mungu ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mmelindwa hapo. Nikuulize swali. Pombe itapita? Haya, achilia haya. Tuseme haya, njoo. Njoo, njoo Mama Devi. Njoo Mama Devi. Mama Devi yeye yuko upande wa huko wa giza tuseme. Sio huko gizani, hapana, ni mfano, sawa? Ni mfano. Anarusha kombora lake liende likapige Mama Diki kule. Sasa linapokuja linakuta tayari kuna wigo umezunguka. Sawa? Nimefanya nini? Kwa hiyo kombora lake huku huku halifanya nini? Kwa sababu tayari wamewekwa sehemu salama. Sawa? Wamewekwa sehemu salama. Na vitu vyote vya huku hawavitamani, maana hizi roho zao zimezungukwa na vitu safi. Rudi mkakati. Ndio yale yanatokea ukisoma kitabu cha Kutoka. Musa amefunga siku 40. Akaenda wapi? Mlimani. Sawa. Mlimani alikaa na nani? Alikuwa na nani? Na Mungu mlimani. Sawa? Na Mungu. Ametoka mlimani anashuka kuona Israeli. Anakuta wamejichanganya. Sawa? Wamefanya nini? Kwa hiyo anashuka kuona Israeli anakuta wamejichanganya.
Lakini anatoka mlimani anashuka usoni, anabidi afunge nini? Kitambaa. Kwa nini? Kwa sababu ule kukaa hapa na Mungu anang'aa. Yaani yeye anaona ni kawaida tu. Musa anajua ni kawaida. Lakini akitokea kwa wana wa Israeli walikuwa wanakimbia. Sawa? Umeelewa? Wanafanya nini? Wanakimbia. Yeye anajiona iko sawa. Anthony anapita katikati ya waganga kienyeji, wanazima ngoma zao. Yeye anajiona iko sawa, lakini kumbe hayupo sawa. Kuna kitu katoka nacho huku, kashuka nacho huku.
Amen.
Bahati mbaya akashuka nacho, Bwana asifiwe. Kinaanza kwa hiyo ikabidi Musa aweke nini? Utaji. Umeelewa?
Amen.
Siku moja ndani ya nyumba tulikuwa tumepanga na dada mmoja alikuwa ameokoka, akaja akaacha wokovu. Alipoacha wokovu akawa anakunywa pombe. Siku akanunua pombe akaficha kwenye begi la msichana wa kazi kwangu. Akaficha huko chumbani kwa wasichana, sisi hatujui. Narudi kutoka kazini, naingia tu mlangoni pa pa pa. Na pia msichana akaanza kilio. Yaani akaanza kilio sebuleni. Unalia nini? Baba umeona, baba usinipige, baba usinipige, sio mimi niloweka. Nikamwambia nini mwanangu? Baba mimi sio niloweka, ni mama anaitwa Mama Leni ndio ameweka. Sasa ni marehemu. Ameweka nini? Njoo, anashika mkono, anafungua begi, nakuta mahenke.
Mm.
Sawa?
Amen.
Nikamwambia usipate shida. Wala mimi sijui chochote. Yaani ingia binti anafanya nini? Sasa wewe hujui chochote, lakini yeye anajua.
Amen.
Mimi sijui, lakini yeye anajua.
Amen.
Musa hajui. Wana wa Israeli wana, mbona anang'aa hivi? Mbona anatuumiza huyu? Wanarudi nyuma. Musa akajiuliza, mbona wanarudi nyuma hawa jamaa kila nikisogea? Akajua, presence. Unapokaa hapa, roho yako inapokuwa hapa inashiba uwepo. Sasa ikishiba uwepo, huwezi kuwa unaongea ongea ovyo. Halo, watu wa Mungu.
Amen.
Nilichofanya kwenye zile Heineken nikaziwekea mikono. Bwana Yesu, naomba atakapokunywa mume wake ajue. Full stop. Nikaendelea na maisha yangu. Siku amekunywa zile pombe, alikunywa asubuhi, alishinda mpaka usiku, harufu haishi. Kala vitunguu, kala bigiji, kafanya kila alichofanya mpaka miaka usiku anakuja kumwambia wewe mlevi. Sana usiku anambia wewe ni mlevi, unanuka pombe. Sasa ni nini? Zimekuwa mkono. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa cha kwanza kinachobarikiwa ni roho, spiritual blessing. Mungu kabla kuleta revival anaanza na roho ya Anthony, anaibariki, anaitosheleza, ili akimpa Anthony milioni 1, Mungu akisema nataka laki, anampa. Anthony anatoa tena kwa furaha, sio kwa kunung'unika. Halo?
Amen.
Halo? Ndio maana ukisikia mimi maombi yangu nikiomba kuhusu sadaka, nasema Mungu wanaotoa kwa kufurahia, sio kwa kunung'unika.
Mm.
Why? Kwa sababu ukiwa umekuwa spiritual blessing, unatoa kwa furaha.
Amen.
Unajisikia raha. Usipotoa unaona sijafanya vizuri. Haleluya. Lakini kitu ambalo halijabarikiwa rohoni, atoe asitoe, haoni shida. Haoni shida. Hata kama amekuja na sadaka, yani kisahau kusema sadaka, tayari kaweka hii imepona, imepona. Ni kwamba hajapona rohoni.
Amina.
Alipona rohoni anatafuta chombo kiko wapi nikaweke. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mwanzo tulikuwa tunaweka chombo kule nyuma ili mtu ajisikie huru, ili kupita mbele hataki mtu aone nini, aonekane hana. Tulikuwa tunaweka pale ili mtu mwenyewe ajitathmini. Haleluya.
Amen.
Ajitathmini kwamba nampenda Kristo, nimebarikiwa rohoni. Maana baraka zinaanza rohoni. Halo.
Amen.
Halo. Mungu akamwambia Ibrahim, toka nyumbani kwako kwa baba yako uende mpaka sehemu itakayofanya nini? Naomba tusome Mwanzo sura ya 12, tusome Mwanzo sura ya 11. Tutaiona pale. Tuanze kusoma Mwanzo, tukasoma Mwanzo. Fungua Mwanzo haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Haya. Soma ile sura ya 12. Ile mstari wa kwanza. Bwana akamwita Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. My God, hallelujah.
Amina.
Yaani nawe uwe baraka. Naposema uwe baraka unanielewa?
Amina.
Mnaelewa? Yaani unapotokea tu hivi watu wanapata mahitaji yao. Nikitokea tu hivi wenye njaa wanapata chakula, wenye chini kiroho wanainuliwa, wenye shida zinatatuliwa. Halo, si mnaelewa? Zinatatuliwa za rohoni na za mwilini. Ndio maana ya kuwa nini? Baraka. Sio kuwa na pesa tu kwamba na za rohoni na za mwilini zipate msaada. Yaani majibu ya mtu yapatikane kupitia Ibrahim, ambaye na wewe utakuwa majibu ya watu. Halo, Bernard, umeelewa?
Amina.
Majibu ya nani? Ya watu. Anasema nitakukuza, nitakufanya kuwa mtu mkubwa, sio mdogo, na majibu ya dunia nzima yatatoka kwako. Leo hatujabarikiwa kupitia Ibrahim. Yesu Kristo katoka wapi? Ya? Yesu Kristo alikuwa anazungumza habari za Yesu Kristo kwamba atakuja mtu ambaye hakupitia huyo sisi tutabarikiwa. Yaani huyo tu akitokea tayari kuna vitu vinapatikana kwa watu. Na ndio maana ukiokoka hauzikuti sheria. Come on. Ukizikuta sheria ujue hapo kuna shida. Sheria automatically zinatengenezwa, zinamalizwa, zinafanyiwa rohoni. Halo.
Amina.
Halo. Yaani ukianza kusema msizini, msizini, hiyo ni shida. Umeelewa ninachosema? Msibe, msibe, hiyo ni shida. Yaani automatically ndani ya roho ya mtu hivyo vitu vinacheza mwenyewe huko ndani. Haleluya. Haleluya. Yaani automatically ndani ya roho anajua mimi nikizini dhambi, nikiiba ni dhambi. Haina haja kuja kukupigia kelele hapa. Usi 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 usi. Huo ni Kristo fake au Kristo ambaye amekufa. Mkristo halisi hana mambo kwamba usi usi usi. Automatically jitu ambalo linaishi hapa, sio jitu linalokaa hapa katika nini, limezungukwa na uwepo. Halihitaji kuambiwa usizini, hata kikwambia uje ibadani, hata kikwambia chukua Biblia, hata kikwambia soma neno, automatically. Halo, watu wa Mungu mnanielewa?
Amina. Amina.
Mnanielewa eh? Automatically hivi vitu vinatengenezeka ndani mwake. Automatically vinakuja tu, vinatokeza tu. Unasema ngoja nikasome fulani, nimepata andiko fulani, naenda kusoma na ninielewe. Utasikia tu yule akinipigia simu, "Bwana, kuna mstari fulani sielewi uko wapi?" Namtafutia. Au mimi sielewi, hebu tafutie sehemu fulani, anatafutia. Ndio maisha. Sio unajua fulani leo, oh kapigana, fulani leo kakata sikio. Sio hayo. Utanikuta katika hayo. Haleluya, samahani lakini haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna vitu ambavyo natakiwa mimi nile.
Sema tupone baba.
Kuna vitu natakiwa mimi fanya nini? Nile. Na nikishakula ninatoa majibu. Nilikuwa naongea na dada moja, amenisikitisha sana, itabidi tufanye kikao kuangalia tunamsaidiaje. Hii amenipigia ni simu ya karibu ya 5 sasa hivi. Anaitwa Mama Glory kwa Moshi. Sasa hivi kanipigia asubuhi, kanitumia message akaanza nipigia naye. Nikamwambia baba, moto unaotoka nao JCC na mafundisho unayokutana nayo na kufa. Baba nisaidie na kufa. Kabisa hivi ninapokula huko sio. Yaani tena ile moto unaanza kuzimika ndani yangu. Yaani natamani hata mje huku. Mje huku. Yaani huku mmekufa, mko teji. Halo.
Amina.
Asema ile tunakumbuka sasa Sunday school zetu, tunakumbuka mikesha yetu, huko hamna. Sasa ndio wanasema jamani kwenye miti hamna nini? Sawa, hamna nini?
Wajenzi.
Hamna wajenzi. Hamna wajenzi. Lakini utatoka utaenda sehemu ndio utajua kwamba leo kumbe pale nilikuwa ninakula.
Utajua mtu ambaye anafahamu. Na tulishasema kwamba mtu ambaye anampenda Kristo na anafahamu atatoka hapa ataenda, lakini atarudi. Sawa, atafanya nini? Atarudi tu. Mtaenda utatesti, nenda mpaka makanisa makubwa mjini utatesti, utarudi tu.
Amen.
Kwa hiyo
Amen.
Bwana apewe sifa. Achana mambo yanaitwa Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Amen.
Nimetembea na Roho Mtakatifu miaka 20 na sio miaka 10, miaka 20 na katika huduma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najua vitu vingi, nafahamu mkubwa, na najua vitu gani mtu ale na mtu aende sehemu level fulani ale nini.
Amen.
Bwana apewe sifa. Si tu kuja hapo kwanza pokea, pokea, utapokea nini wakati unapokea, pokea, ushakusikia pale kwa pokea, pokea, pokea baraka, pokea, ushakusikia kufundisha pokea baraka mimi hapa.
Mm.
Eh? Pokea mchumba, pokea, ushakunisikia mimi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Why? Why? Sio neno tunalofundisha hilo. Ni kufundisha usimame uishi. Mchumba atakuja.
Amina.
Ni kufundisha usimame uishi, baraka zije.
Amen.
Sio zije baraka alafu zinakukuta huko nyang'anyanga. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Lazima kuna vitu vinatakiwa vikatengenezwe. Vikishatengenezwa, mlolongo wenyewe wa pesa unakuja.
Amen.
Pesa yenyewe inafanya nini? Inakuja. Na tujiandae, pesa inafanya nini?
Inakuja.
Inakuja. Haleluya.
Amen.
Pesa inafanya nini? Inakuja, maana tumejua tutaipeleka wapi.
Amen.
Sio unapiga hesabu hela ije sasa ikishakuja jenga gorofa pale alafu na kadi unaangalia. Hapana, haiji. Lazima ubalance. Mimi nipate, Mungu apate.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mungu kwanza alafu mimi naendelea baadaye. Uone kama hata kubariki. Aliposema jaribisheni muone kama sitabariki. Watu wanataka, yani wanasema nijaribisheni, Biblia inasema nijaribisheni, si ndio?
Mm.
Kama sitamwagia nini? Baraka. Sasa hiyo kumjaribu Mungu, mtu anakuja leo na shilingi 10,000, namjaribu Mungu na 10,000, alafu nyumbani kaacha 100,000.
Yeah.
Eh? Nakumbuka rafiki yangu sasa hivi ni meya, ni jaji.
Mm.
Yeye ndiye alinifundisha sana. Alipokea mshahara wake kipindi kile mwaka 2002, milioni 1.5.
Mm.
Akaniita, chukua njoo. Unaona, nilipokea mshahara wangu wote na upeleka kanisani.
Mm.
Na unapeleka kahubiri injili huu mshahara wako.
Amen.
Mimi bado mchanga, tuombee, tukaombea, basi tumaliza, tukaenda tukaweka. Maana sisi tulikuwa ni viongozi wa injili pia, akaweka.
Mm.
Yaani baada ya muda mfupi tu akapata scholarship kwenda kusoma South Africa.
Mm.
Akatoka akarudi doctor.
Mm.
Baada ya muda mfupi akaenda tena. Oh. Kipindi cha Magufuli kulikuwa kuna Wachina fulani walikuja kuvua samaki hapa karibu na bahari yetu hapa.
Eh.
Magufuli akiwa waziri, wakakamatwa, wakaletwa kesi, akapewa kusimamia ile kesi.
Mm.
Akaambiwa hii kesi isimamia, yeye ni mwalimu wa sheria tu.
Mm.
Akasimamia, akapigana ile kesi kipindi hicho. Ingawa serikali ilishindwa, lakini Magufuli aliona uaminifu wake.
Mm.
Maana jamaa alileta pesa, jamaa akakataa. Pesa ilikuja, jamaa akakataa. Magufuli akamwambia wewe sasa hivi ni jaji. Akampandisha kwenye ujaji. Kwa hiyo Magufuli anakuwa anamwacha kwenye ujaji. Sasa hivi ni jaji wapi? Sumbawanga.
Mm.
Lakini nini? Alijaribisha. Sasa huko ndio kujaribisha. Sio una 600,000 unasema naenda kujaribu, naenda amesema tujaribu, unatoa 3,000. Wewe mjaribu, umeleta change. Umeleta change, unasema mjaribu Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna kumjaribu Mungu.
Amen.
Kuna kumjaribu Mungu na kuna kutoa change. Sawa?
Amen.
Umeelewa? Kuna kusema hapa namjaribu Mungu na kuna kutoa change.
Amen.
Watu tunaanza huduma tunafikiria tunaenda wapi, twende tukakodi wapi, kasema ngapi? Tukaongea kwamba mke wangu hiki kiwanja chetu tunakigawa, tunakikata. Tutajenga kule, hapa tunaweka kazi.
Amen.
Oh, sasa tuko na miplani ya kutuambia si plan tutaziacha. Tutazifanya lakini sio hapa.
Mm.
Tutazifanya lakini sio hapa. Na hata baadaye ukiona nimehama, nimenunua eneo nyingine, wala usikashangaa. Nikisema haya eneo lote hili kanisa, usishangae.
Amen.
Amina.
Maana apewe sifa.
Amen.
Maana apewe sifa. Maana najua kuna nini inaenda kutokea.
Amen.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tunapozungumza roho kutoshelezwa. Kutoshelezwa ina maana yake, ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana.
Na ndio ile nasemaga hata kama mtu umefika nyumbani umekula ugali na mlenda, ni kwa sababu ya utoshelevu. Yaani mwenzako anakula chips hapa na kuku yaani kabisa wa sekela, unajua kuku wa sekela, unajua? Wako kuku wa sekela, anakula kuku wa sekela, anakula kisinia, wewe unapiga mlenda hapa na bado unasikia raha. Nini? Utoshelevu. Nini? Utoshelevu. Huwezeki kabisa. Na wala hata upigi jicho. Haleluya. Na wala hata ukati jicho, una enjoy kabisa na mlenda wako tayari. Speed hiyo. Taabu kika ngoma imeenda bila wasiwasi. Haleluya. Haleluya. Unatoshelezwa. Na hata ukipata milioni 60 huwezeki. Sasa kanunue vogi, nianze kupiga mitaani na muziki, no. Unaanza kuwaza Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Familia inataka nini? Unakaa mezani, mnaanza, Mungu tupange hapa, hii hela tunatumiaje mimi na wewe? Pesa hii tufanyeje mimi na Mungu? Naona viti vimechoka, yaani naona kanisa linaongezeka vitu vichache. Mungu sasa nataka nikaongeze kwa vitano. Unapanga na Mungu. Why? Roho imetoshelezwa, utoshelevu ndani ya roho. Na hapo ndipo Mungu anaachilia baraka, anaachilia vya mwilini, maana rohoni kumepona. Sijui umeelewa vizuri? Rohoni kumepona. Rohoni kusipopona, mwilini havipo na mazingira yanakuwa mabaya. Halo? Halo? Hey, kwa mabaya. Lakini rohoni kukishakaa vizuri, kila kitu kinakuwa. Ndio anasema aketie mahali pasi pake Mwenyezi, ameketi katika uvuli wake nini? Aliye juu. Sasa Mungu anamwambia Ibrahim, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, toka nyumbani mwa baba yako na mama yako. Why? Anataka aondoke katika mafundisho na desturi za Kikaldayo, aende akamwanzishie desturi nyingine na maisha mengine, ethics nyingine. Halo? Aachane na hizi za mizizi, aachane na miziziology, aachane na matunguli, aende mpaka sehemu ambayo Mungu anataka afanye naye zoezi. Kuna watu wametoka huko TG, Anglikana, sijui wapo wamekuja JCC. Why? Mungu anataka afanye nao zoezi. Bwana apewe sifa. Umeacha makanisa mengi umekuja. Bwana ana mpango, na ndio maana amekupandia watu wa kukunoa. Hawezi kukuleta kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi nasema sina mshirika wa bahati mbaya hapa.
Amina.
Haleluya. Hakuna mshirika amekuja kwa bahati mbaya. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Umekuja hapa, Bwana anakusudi akutengeneze. Sasa tengenezeka basi. Umeelewa?
Amen.
Halo? Halo? Tengenezeka. Baada ya kutengenezeka, toka watu waone vitu. Haleluya. Unajua nakwambia kitu kimoja. Tutakapofika mwisho, naamini kuna vitu vitatokea. Haleluya. Yaani nikwambie kitu. Tunatoka katika spiritual tunakwenda katika masuala ya uchumi na kufundisha mpaka kutunza pesa leo. Unataka yaani kila mtu mpaka utunzaji wa pesa na namna ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine tutajifunza hapa. Bwana apewe sifa. Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kujaribu kitu kingine kipya cha kuingiza mapato. Alafu tukitoka hapo tunaenda sasa katika mazingira, kuboresha mazingira. Sawa? Utoke kwenye 21 uende 2. Sawa? Utoke kwenye kumiliki kitanda umiliki na godoro. Halo? Alafu tutoke tuingie sasa kwenye kufanya kazi ya Mungu. Maana tuwezi kwenda kuambia Yesu anaokoa huku umevaa kaniki. Halo? Eh? Unaenda kumwambia mtu Yesu anaokoa, umefika pale binti, ukifika tu kikwapa kinatoa harufu. Hapana. Tunakwenda sehemu mtu anasikiliza kwa raha, yani anasikia raha kabisa kusikiliza. Tunaenda sehemu kuhubiri Injili, tunanuka midomo. Hapana. Haleluya. Haleluya. Mwenye shule apande shule, mwenye kusoma asome, mwenye degree, mwenye masters wote wawepo, wenye magari wawepo. Tukipaki gari tunasema tunahubiri Injili, watu watakuwa na adabu.
Bwana apewe sifa. Tukisema tuna mzungu tunamshuhudia Kiingereza, watu wataelewa kwamba hawa watu zimo. Umeelewa? Zimo, haleluya. Na ndio maana darasa lile la watoto kule tumelikamata. Wale tutaki waishi darasa form 4, wale ni chuo.
Amina.
Wale mpaka chuo, mpaka wafike sehemu wakute kabisa kibao kwamba sasa rudini mkafanye kazi. Shule imeishia hapa. Kama tukusoma ni sisi, lakini wale lazima wasome.
Amina.
Haleluya. Sio vizuri. Kama tulipata bahati mbaya ni sisi, lakini tuna sisi pia tufike sehemu tusiishi katika bahati mbaya, tutatengeneza mipango hata mtu asiye na elimu hapa apate elimu.
Amina.
Hata elimu ya utu uzima tusome. Sio aibu, ni kusoma. Mimi Kenya nilionaga mtu mmoja alikuwa na miaka si mingapi alikuwa anasoma Afrika. Kubwa kweli. Alikuwa anasoma darasa la kwanza. Soma kabisa. Baba ana miaka 30 yuko darasani naye. Anapambana. Sasa utaonaje aibu ya mtoto mdogo namna hiyo? Wewe miaka 27 anaogopa kusoma. Eti unaogopa nini? Watu wa miaka mingi anasoma. Maana usiposoma hata huo uchungu utaumanage vipi? Usipokuwa na elimu, tukikupa shilingi 5,000 utaizalishaje hiyo? Huwezi. Halo?
Amina.
Na kuna kazi za kuajiriwa ni utumwa. Sijui unanielewa? Unanielewa? Unanielewa?
Amina.
Kuna kazi za kuajiriwa, mshahara 100,000, mshahara 200,000, mshahara 300,000, huo umekuwa mtumwa huo. Toka huko, haleluya!
Amina.
Sijui unanielewa ninachokwambia? Tutoke huko, tufike sehemu umiliki wewe, uajiri wewe. Sio mimi hapa, mimi hapa. Yaani tutoke katika hiyo level ya usigeri, tutoke, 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 tufike level nyingine.
Amina.
Ufike sehemu umiliki. Yaani hapa tunapojifunza, yaani hata kama unapata shilingi 5,000, yaani tunaanza kuitengenezana hivyo hivyo. Mwishoni utaanza kuona faida ya kitu tunachokifundisha hapa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Tufike sehemu. Tufike sehemu. Tufike sehemu. Tufike sehemu tuwe na maisha. Sio bora maisha. Tuwe na maisha. Halo?
Amina.
Yaani ukisema tu leo mimi Bernard hapa mtaa hapa leo nataka nishuhudie. Unaambia watu wote mtaa hapa leo nitakuwa na zoezi la kuongea na nyinyi. Njoni nyumbani kwangu, mweka viti, mwekea soda pale, mnapa kuku, ambia jamani najua Yesu anaokoa. Wameshashiba, Yesu anaokoa. Mimi leo nawaambia habari za Yesu Kristo, wameshashiba tayari. Kwanza ukiangalia wamepigwa kuku, wamepigwa soda. Na kuna watu walikuwa wanaudharau wokovu. Unafikiri wataudharau tena? Wataudharau tena? Wataudharau? Tumeondokana na mabati mabati haya, haya mabati mabati haya. Tuko kwenye dude lililo hapo juu. Ndani zinawaka taa tu. Sio hivi vikarugwe. Tukikata tunalipanua, tunainua juu. Mtu ataacha kutoheshimu. Halo. Unajua kuna vitu vingine tunapata shida kwa sababu tumebezi eneo moja kwamba kunena kwa lugha endi hapo safi sana nzuri, lakini maeneo kwamba hii ni nene kwa lugha natakiwa kutoka, nitatokaje sasa? Hatutaki kuongea nitatokaje, tutakwendaje, wataendaje? Hatuangalii hiyo, tunaangalia tu, nina vitu vya kiroho zote. Ushakuwa navyo, unafanya nini? Unasubiri nini? Unafikiri italetewa helikopta kama Filipo alipoletewa helikopta? Hazipo. Leo hii utapanda gari, utapanda ndege. Hakuna zile helikopta, kulikuwa kuna ndege, kwa akapanda ndege nyingine ya kipimo. Leo hii ndege zipo, mabasi yapo. Unaenda kuhubiri tu unapanda punda, utapanda gari. Gari nataka nini? Pesa. Pale unaenda kuhubiri unataka umeme, umeme utalipa pesa. Pale unataka nini? Speaker, speaker ni pesa. Pale unataka mic, beti ni pesa. Kila kitu ni pesa. Hakuna kitu ambacho duniani ni bure. Pesa. Tunapata wapi hizo pesa? Ni hapa lazima roho zetu zibarikiwe. Zishibe. Zifanye nini? Zishibe. Ili sasa zikishiba, Mungu aachilie pesa. Leo hii ukimpa Mungu kama roho yako haijakaa vizuri, ukipewa milioni 5, sulfa anaachwa. Bongo si tunaona jamani, wakishavuna wakishakuwa na pesa, si ndio ngoma zinaanza? Ngoma zinakuja wakati gani? Wakati wa nini? Wa mavuno. Kwa nini? Roho ziko vibaya. Kwa hiyo ikishapatana pesa tu, matumizi ya pesa ni nini? Shetani anamwambia hapa ngoma, ita muziki, watu waje wazini, wafanye nini, wapigane mapanga hivi na hivi na hivi, mwishoni ishi hapo, anarudi tena kwa maskini ule ule.
Desemba ikipita Januari wanarudi pale pale kula mchunga. Lakini mtu kaeka muziki wa milioni, Januari anakula mchunga. Nasema uongo? Nasema uongo? Nyumba inawekwa muziki tiki tiki. Nyumba yenyewe imegeuka niwe saa ngapi? Inauliza niwe saa ngapi? Lakini muziki unaopigwa hapo matope yanadondoka moja moja, ti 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 ti, mpaka muziki asubuhi kisha ukipita unaona wale kule ndani. Matumizi mabaya ya fedha kwa sababu roho hazijawa blessed. Hallelujah. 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 Matumizi mabaya. Mtu amepata 100,000 anaenda kwenye pombe, anakaa pale, wete kama tulivyo, matakataka, anakunywa matakataka, akitoka pale amejiharibia, anatembea njia nzima ya kwake, yani come on. Hey, hallelujah. Kaa hapa Bwana, kuna raha. Hallelujah. Kwa Yesu kuna raha. Hallelujah. Fahamu, akili zinafunguka. Ngoja nikwambie, hivi unajua pombe ni uchizi? Hivi unajua pombe ni uchizi? Unajua pombe ni uchizi? Ukinywa pombe, baada ya hapo wakikupima unaonekana uko mzima. Unakuwa nini? Chizi. Ukisha kunywa pombe ukilewa ni chizi. Weka vipimo, chizi muda huu. Sasa unatoka na pesa yako kwenda kununua uchizi. Haleluya. Yaani mtu kabisa enda kununua uchizi. Kila siku anakununua uchizi achizike. Kwa nini? Anatafuta utoshelevu. Hapa hapana utoshelevu. Utoshelevu uko hapa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ule ni uchizi wa kiwango. Kuna hizi sungura zina uchizi wa 45. Sijui kuna nini zina uchizi wa 100. Kwa hiyo yani ni uchizi unazidi. Kwa hiyo unapokunywa hizi Serengeti 7 tayari ushakuwa chizi. Ukinywa sijui hizi sungura 2 tayari kabisa wa kubeba. Yaani ushakuwa chizi wa kubeba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu unaishi maeneo haya, ukihamishwa ukaletwa hapa, hapa ndipo ziko baraka. Anasema baraka, anasema baraka za Ibrahimu ziwafikirie mataifa.
Amen.
Come on, zinawafikiriaje? Kwa kuhamishwa kuletwa hapa. Zile baraka za Ibrahim ambazo alibarikiwa nazo zinatufikia hapa tukiwa ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibrahim alibarikiwa. Biblia inasema Mungu akamwambia nitakubariki. Nitakubariki. Utakuwa baraka. Sawa? Utakuwa taifa kubwa. Atakaye kulaani atakaye kubariki. Leo hii tuliokaa hapa, mtu akikulaani amekwisha kulaaniwa.
Amina.
Haleluya. Akikulaani hapa amekwisha kulaaniwa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Akikubariki amekwisha kubarikiwa. Come on, Bwana apewe sifa. Akamwambia atakayekulaani na mimi nitamlaani. Maana yani ukitamka neno baya juu yangu mimi, yani unapotamka Mungu naye anatamka baya juu yako. Chuku afe, anasema unakufa kwanza wewe. Come on, haleluya. Ukisema Chuku aishi, anaambia haya na utaishi.
Amen.
Haleluya. Ili uone ninachombariki nacho Chuku. Si unaelewa ninachokwambia? Unaona kwa ninachokwambia? Ibrahim akamwambia nitakubariki, utakuwa taifa kubwa. Akamtoa Uru Kaldayo, akampeleka Kanaani. Sawa? Akaanza kumzidisha rohoni. Akaanza naye rohoni, akaanza naye ibada. Ibada, ibada, ibada. Siku moja akamwambia Ibrahim, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Yaani nyoosha njia zako. Nyoosha kila kitu. Akafika sehemu Ibrahim akapata mtoto. Kwa sababu tayari Ibrahim rohoni alishabarikiwa vya kutosha, hana hitaji lolote. Mungu akamwambia, naomba mtoto wako Ibrahim. Mungu akasema, rafiki yangu unamtaka mtoto, si umenipa wewe, chukua. Leo hii tukisema Mungu akisema tunahitaji 200,000 kanisani kujenga kanisa, mtu hapa utafikiri alizitengeneza hiyo nguvu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema utafanya nini? Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata tajiri. Utamkumbuka. Cha kwanza utamkumbuka, maana yeye ndiye akupaye nguvu. Lwenda ya kunyoa pale saluni, ya kushona pale, sawa, umeelewa?
Amen.
Ya kufanya hizo biashara, ya kulima, anayekupa nguvu, mtamkumbuka.
Amen.
Sasa hatukumbuki hilo. Tukishapata tu hii yangu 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 yangu, anasema yangu yenu haya yenu haya, mara wiki nzima huko ndani. Ah, inaumwa sina hata senti 5. Usilisema ya una nguvu za kupata tena hela, nenda kapate hela, nenda tayari, nenda kila kitu kimecollapse, nenda, hawezi hata kuuza hata shilingi 100. Lakini Biblia inasema Ibrahimu mzee alibarikiwa, alikufa kwenye uzee mwema, alikufa akiwa na punda, aliacha kwa Isaka. Come on.
Amen.
Akaacha urithi kwa Isaka vya mwilini na rohoni.
Amen. Amen.
Nisikilize nikwambie, hakumwachia vya mwilini, akamwambia Isaka, nenda kaoe sehemu fulani, kule usiende. Mungu wetu sisi anataka sehemu fulani na Mungu wetu atakubariki. Akaondoka. Isaka naye akamwambia Yakobo, mwanangu, ehe, nenda kwa Labani kaoe. Sawa, kaoe kwa nani? Kwa mjomba Labani. Sawa, na Mungu atakubariki. Yakobo akaoa. Yakobo akaenda Misri, amerudi, anabarikiwa naye, anatia mikono, anakufa. Anakufa, anaacha vya rohoni na mwilini. Umeelewa vizuri?
Amen.
Anaacha vya rohoni na mwilini. Na mazingira kawekea sasa. Anaacha ng'ombe, anaacha na urithi. Wewe Yuda utatawala pale. Wewe Simeoni pale. Yusufu pale. Benjamini pale. Anatawala rohoni na mwilini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unataka kufa hata kumwambia mtu pale. Kwanza mpende Mungu wako mpaka kufa. Umwambie hata hilo. Unaondoka tu. Kasakata roho jamani kafa. Hata usiajaza. Hapana. Haleluya.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Lazima useme Mage, nataka usome mpaka chuo kikuu, umiliki hiki na hiki na hiki, na kiroho nataka Mage ufike hapa.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Unamtamkia mwanao na anayeona maisha yako ya baba yake na mama yake yalivyo, unamwambia mwanangu, nenda fanya hivi, nenda hivi hivi, unampa vyote mwilini, rohoni na mazingira yanakuwa safi. Lakini sasa hivi tunaweza tukawa tuna mazingira, tunaweka mazingira safi, nisikilize, tunaweka mazingira safi vya rohoni hatujawapa. Mbaba akikatika tu siku mbili watu wakishasema sasa tumbo lishapasuka baba kaburini. Kiba uza hiyo, uza hiyo, uza hiyo, watoto washauza kila kitu. Ndani ya mwaka mmoja hakuna tena kumbukumbu ya Anthony pale. Kwa nini? Rohoni kuachia. Hivi alipokufa Yakobo, Wana wa Israeli kila mtu alimpa eneo, waliuza. Wameuza. Wamelelewa rohoni vizuri, wako vizuri, wanatoshelevu. Kwa hata baba yao alipokufa, kila mmoja alikaa kwenye kiamba chake. Na kila mmoja alisimamia maadili ya baba. Fulani akichokozwa, tunaenda wote. Hey.
Amen.
Haleluya. Asiende na sisi tunamtenga. Kuna kipindi Benjamini alitengwa kwa sababu kwenda kupigana na nani? Na ndugu zake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ndiyo nataka tujifunze. Jamani, spiritual blessing, roho inapata utoshelevu wa kila kitu, inapata ulinzi, inapata amani, inapata furaha. Furaha. Yaani unajua unaweza tu kawa ulikuwa kwenye dhambi huko unateseka kwa mapepo, unateseka huko kwa shetani, siku ukiokoka tu, ukitokeza tu baada ya wiki moja tunapita tu mtaani, watu wasema si dada kapendeza huyu. Kwa nini wanasema akapendeza? Umekaa hapa sasa. Sasa hapa ulikuwa unazunguka muda wote, hapa muda wote hapa roho yako inazingirwa tena na mauaji matupu. Yaani watu wanafikiria kukunyonga, kukunyonga. Sasa imekuja huku, ni furaha, amani. Kwa nini usipendeze?
Pendeza.
Kwa nini usipendeze? Kwa nini usipendeze? Haleluya. Haleluya. Yaani unakuwa na umri mkubwa lakini bado uko vizuri. Hautumii mkorogo. Hutumii Carolite.
Lakini Kristina watu anang'aa.
Amina.
Anang'aa. Nini? Maombi. Nini? Neno. Nini? Uaminifu. Nini? Utakatifu. Nini? Kawekwa hapa.
Amina.
Amewekwa hapa. Ameketishwa. Sawa? Pamoja na Kristo. Sasa nini tena? Akuje kuje aeke matunda hapa ya nini? Kwani kuna magari yatapita?
Hakuna.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakati uliokoka umeingia hapa na mangeu. Ngeu zikija hapa zinarekebishwa zinakuwa urembo.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua naweza nacheka kwa sababu hapa nilikuwa na ngeu hapa. Nilikuwa na ngeu hapa. Hapa nilipigwa kisu. Siku moja nilikunywa pombe. Kunywa pombe kwa kwenye kipaimara.
Amen.
Kunywa pombe tulikuwa tunakaa external. Tulinywa sehemu moja inaitwa Migombani. Iko chini. Tukatoka tukachukua taxi, tulikuwa hamna pikipiki. Tukachukua taxi mpaka pale external. Fika external pale sasa tulikuwa na wenzangu wakasema bwana tule nyama. Basi tukaingia kwenye baa moja pale ili kula nyama. Sasa mimi nimechoka, nimelewa, nikawa nimekaa kwenye kiti nimeji. Sasa akaja yule jamaa anayeuza chips ni Mchaga, akaanza kusema wewe pale, wewe pale, wewe pale, akanivuta mguu. Ah! Nikainuka na ngumi, nikampiga ngumi. Ugomvi ukaanza. Wakatoka wote wauza chips hiyo kula wote ba. Sasa ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Na mimi zamani nilikuwa napigana sana. Kwa nikawapiga sana kwa sababu jamaa anatuua. Maana sasa mpaka wale wenzangu wawili ambao tulienda nao nimewaumiza.
Amen.
Wanakuja nikamata, nijaribu kukamata mimi napiga wote. Jamaa ndo akaenda kuchukua kisitani cha chips. Ndio kuja kurusha. Akiona kinakuja, kwa narudi nyuma ndio kikapita. Ah! Kaenda nimelala, kesho yake nimeamka nikafikiria, nikasema kuanzia leo sigusi tena bia. Nikaacha. Kwa hiyo nakuja kuokoka, nakuja na ngeu yangu. Haleluya. Lakini baada ya muda ile ngeu ikafanya nini?
Ikaondoka.
Ikaondoka.
Amen.
Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo Mungu anafanya.
Amina.
Ukiwa kwake kuna jinsi ambavyo anafanya.
Amen.
Kuna jinsi ambavyo anadecorate.
Amen.
Kuna jinsi anatengeneza. Hawi kama ulivyokuwa zamani. Sawa? Hawi kama ulivyokuwa zamani. Kuna jinsi anatengeneza. Hatua moja kuna, kwa sababu anasema aketie mahali pa siri pake aliye juu, ameketi katika kivuli chake nani? Mwenyezi. Sawa? Mkake nani? Anasema Bwana ndio ngome, tena ndio kimbilio.
Amen.
Anasema ingawa 10,000 wataanguka upande wa kulia, lakini hata kusogelea.
Amen.
Anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Watu wana plani kukua, unashangaa tu umepita. Umepita. Watu, huyu jamaa anajifanya, huyu jamaa vipi? Tayari umetoka huko upande wa pili. Halo. Halo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia Ibrahim, toka nyumbani mwa baba yako na mama yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nitakubariki, nitakukuza, utakuwa baraka. Sasa unabarikiwa mpaka unakuwa baraka. Kwamba ukiwa na mtu maneno unayotoa ni ya kumuinua, si ya kumuumiza. Halo, unamuinua sio unamuumiza.
Amina.
Umekuwa baraka. Mtu anahitaji, yani akisema, yani unatamani uingie kwenye viatu vyake usaidie. Halo, umeelewa vizuri?
Amina.
Unakuwa baraka. Imetokea sehemu Yesu ameenda kwenye harusi ya Kana, wakamwambia baba, bwana hawana divai. Yesu akafanyika baraka, akamwambia haya, yachukueni mabarashi, jazeni maji, pelekeni. Why? Amekuwa baraka. Sio kila sehemu ni nipe nipe nipe. No, tunatakiwa tuwe baraka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, tukiketishwa katika ulimwengu wa roho, roho zetu zikaketishwa, tukabarikiwa rohoni, tukabarikiwa rohoni. Mambo ya sheria hayana nafasi. Sheria zinafanya nafasi kwa sababu ya mwili. Sheria ni za mwilini. Sheria ni za nini? Ni za rohoni, lakini zimeuzwa kwa Wakorintho wanasema sheria ni njema na ni za rohoni, lakini aliyepewa hizo sheria ni wa mwilini. Mwilini maana yake mtu wa dhambini. Sasa leo unamwambia usiibe, mtu ambaye ni wa dhambini anashangaa usizini, Hajaokoka anambia usizini, usitukane, usisengenye. Wa mwilini anakushangaa, lakini mtu wa rohoni, come on, haleluya, aliyeketishwa na Kristo, aliyehamishwa kutoka huku akaletwa hapa, anaelewa hayo na wala hahitaji kufundishwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapoingia kwenye revival lazima tuwe na kitu kinaitwa spiritual blessing, baraka za rohoni. Na baraka za rohoni zinatembea katika roho yako, inapata utoshelevu. Yaani kila kitu protection. Sawa? Protection inakaa. Roho Mtakatifu anakukava, anakulinda, anakutunza, anaweka amani. Haya mahangaiko hangaiko, nimelala usiku naota, naota nakimbia, naota. Yaani haya sio sehemu yako. Why? Kwa sababu roho yako iko hapa, imezungukwa na kina Mikaeli, Gabriel, malaika, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu wamekuzunguka hapo, uko nao. Ndio maana Musa wakati anashuka kutoka mlimani walikuwa wanamkimbia. Kwa nini? Uwepo. Ikabidi afunge nini? Utaji. Unapokaa hapa unakuwa na uwepo. Ukitokea automatically tu watu wanaanza, wachawi wanaanza kuwezeka, huyu mtu aliyekuja hapa si namba yetu. Sio namba yetu. Tufanye nini? Tuanze kupambana. Wakianza kupambana, yani wote utapewa taarifa tu baadaye. Wanakuja mkuu mitaani tu. Wanakuja walikuwa wanajadili sana hapo. Wakaanza kusema, wengine wakaja mpaka mwingine wakasema, wakamtuma Joshua, mwambie babako ni wewe kwa ngumi. Kama Joshua bisha hapo akasema mimi napiganaga mimi na mtu. Amemtuma Joshua, mwambie babako ni wewe kwa ngumi. Mwambie Joshua, uliwaambia kwamba baba anajua kupigana? Kanisa tukamwambia mwambie babako ni wewe kwa ngumi. Nikamwambia tayari. Alishakuja akapambana, akashindwa, karudi sasa anaanza kutafuta nini za mwilini. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Siku hiyo mama mchungaji apita akatoa kuni. Mama mchungaji chukua kuni hizo. Zikawa nyumbani pale. Sasa sisi watu wa rohoni tunaelewa. Tukaziweka kwanza mkono tukamwambia asante Bwana Yesu kwa kuni hizi. Asante kwa kuni hizi. Kilichofuatia mtu anaenda Tumbi hospitali. Analazwa mwezi mzima. Yaani katupa kuni sasa hivi kesho nasikia yuko Tumbi kalazwa. Hoi. Adabu mpaka kesho. Haleluya. Siku anakutana na mama Ele, anambia mama Ele anachechemea kipindi kile, anambia wewe kwa mtu wewe. Yaani unani anakuchokoza wewe? Mchungaji wenu anaweza kaua mtu huyo. Ambaye mchungaji wenu anaweza kaua mtu kwa maombi huyo. Nani anakuchokoza wewe? Wewe hamna mtu anakuchokoza wewe. Bwana apewe sifa. Amepambana, amechoka. Akaona hii namba kwa niache nitakuja kufa. Bwana apewe sifa. Kuna watu wameondoka na watu wanaondoka. Sababu mimi sihusiki katika vita hiyo. Anasema Bwana ni ngome yangu. Sawa? Ukisoma hii Zaburi anasema anakuwa ngome yako. Sasa wewe tuseme Mungu kakutunza huko upande huko, afu kuna kama mtu kanapiga piga, kanapiga piga Mungu, kanapiga piga, akigeuka tu. Umeipata hiyo picha? Yaani mimi wewe Mama Devi umefichwa huko, afu Mungu kakulinda. Alafu kuna kamtu si kanapiga piga huko mishale, inapiga kwa Mungu, inapiga kwa Mungu. Siku Mungu akigeuka. Jamani tuongee vizuri. Mungu akigeuka lazima mtu asiapigwe. Akigeuka tu anakauka. Kwa hiyo unashangaa tu mtu kaondoka. Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa. Mungu akubariki sana ambaye umepata nafasi ya kusikiliza na kuhudhuria. Sasa tunaona Ibrahim akaambiwa toka, nenda, nitakubariki, utakuwa baraka. Hizi roho tunaposoma katika kitabu cha Waefeso, sawa? Kitabu cha Efeso, mtu mmoja nifungulie Efeso kwa haraka. Efeso 1:13. Aliyepata 1:13 mara moja. Efeso 1:13.
Nasema,
Efeso 1, Efeso 1, Efeso 1.
Waefeso 1:13
Efeso 1 mstari wa pili, samahani. Efeso 1:2.
nasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Baba ya Yesu Kristo.
Baba yetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za rohoni. Sheria ya baraka. Baraka sheria yake kuu au kanuni, unapobarikiwa unakuwa baraka. Si umenielewa? Tuchukue tu kawaida. Chukua tu kawaida. Anton ana magari 200, ana ng'ombe 200, ana nguruwe 200, benki kunakuwa na pesa. Anaitwa nani huyo? Anaitwa nani?
Amebarikiwa.
Tajiri. Si ndio?
Amina.
Baraka zimefanya awe nani? Tajiri. Kwa hiyo sheria ya baraka, unapobarikiwa unakuwa baraka. Tajiri maana yake baraka. Sawa? Tajiri maana yake nini? Baraka. Kwa hiyo Ibrahimu, roho zetu hapa zinabarikiwa katika ulimwengu wa roho. Zikishabarikiwa zinakuwa baraka. Halo? Zinakuwa baraka. Haziwezi kutoa masengenyo, haziwezi kutoa matusi. Why? Zimekuwa blessed. Halo, si umeelewa ninachosema? Umeelewa? Ukiona mtu bado anasengenya, hayupo hapa, yuko hapa.
Amina.
Maana kuna maeneo anasema naye alituhamisha. Alifanya nini? Alituokoa, akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huyo mtu hajahamishwa, yuko hapa. Ukisikia msengenyaji, yuko hapa. Nikupe picha ujue kabisa, naomba unielewe kabisa. Ukikuta mtukanaji, yuko hapa. Mzinzi yuko hapa. Mlevi yuko hapa. Hapa anaweza kufanya kwa sababu upande huu wa giza unamilikiwa na shetani. Wakolosai 1:13 unamilikiwa na shetani. Roho zilizoko huku zote ni majini, mapepo, masubiani, makata. Wasengenyaji wote wote wote, wazinzi wote, mashoga yote wako huku, wasagaji wako huku. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo tabia zao zote ni za uovu, na anayezitengeneza ni shetani. Sawa? Anayeproduce ni shetani, na roho zenu zao zinachukua hayo, zinaishi hayo. Kwa hiyo kiaishi ya huku, wewe sio wa upande wa kwetu. Na ndio tunakuja eneo la kutenga na kufukuza kanisani. Halo? Ndio maana tunatenga na tunafukuza. Huyu mtu kajifanya wa huku, kumbe ni wa huku. Tunamrudisha huko. Wakatandikane, alafu akiona huku ni pazuri, arudi awe salama. Hata tumeelewana? Kwa hiyo tukikwambia tumekutenga, tunakuondoa katika hii konvoi, tunakurudisha huku. Sawa? Lakini unarudi na kaneema kakukulinda. Kipindi hicho sasa ndio maana unakuja unapata joto unarudi. Unapasha joto na mtakatifu na una ili angalau uinoke ujue kwamba hapa nikikaa hapa natakiwa kukaa hivi, sitaki kukaa hivi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tujifunze na tujue. Ukijua kuna vitu vingine unadharau. Nilisomaga kitabu cha Emmanuel Lazaro. Siku moja akawa anashuhudia, amelala, anasikia yule mzee alibarikiwa sana. Maana wale wazee wa mwanzo kwa walioanzisha imani ya wokovu. Anasema nikafungua godoro shuka langu, nani blanketi, nikaangalia, akasema ah, kumbe ni pepo. Alafu akajifunika. Akafanya nini? Hakusema toka, toweka, hakusaja chochote. Akasema kumbe ni wewe. Akalala mpaka asubuhi. Kama chokoza chokoza kile akakimbia. Kwa nini? Kuna lewe mpaka kudharau hizi roho. Unafika level mpaka unazidharau. Halo? Unafika level mpaka unazidharau hizo. Unazidharau kabisa. Unawadharau kabisa. Takataka. Tulipigaga mkutano pale tukawaita kunguni, wakaenda wakasema kwa Kennedy.
Mchungaji anatuita kunguni mende, mwambie asitukane sana. Ni kweli ni kunguni, ni mende, ni takataka.
Amen.
Hawana uwezo. Na nilikuwa nawaambia nendeni mkalale, tuache kuhubiri Injili.
Amen.
Na kweli wanaenda kulala, maana hawezi vita hii.
Amina.
Inafika sehemu unakuwa uko hapa. Musa alikuwa anatoka mlimani akishuka, wana wa Israeli wanajifunika utaji wanakimbia. Hapa. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nafanya revision ili nikujazie nyama. Wiki ijayo tuendelee kipengele kingine. Ijayo tutaendelea kipengele kingine. Nilikuwa nataka nimalizie hiyo. Wiki ijayo nataka tuangalie discerning spirit. Discerning uwezo wa kutambua kiroho, uwezo kiroho kutambua. Kuna vitu vingi hata tunataka kufanya, lakini utatambua. Mtu anauza nyanya, huyu ameweka hapa genge, unafanya nini na nini, wewe unaona unataka uweke genge hapo hapo. Uwezo. Na ndio maana tutoki kiuchumi. Biashara, watu wote wanafanya biashara moja. Huyu hapa anauza wigi, huyu wigi, huyu wigi, huyu wigi, huyu wigi. Hapana, tukiwa hapa tunakuwa na nini? Discerning spirit. Uwezo wa kutambua kwamba sasa majira haya nifanye kitu gani? Majira haya nifanye kitu gani? Kitu gani kiko boko hapa? Kama ni madera kila kona yanauzwa. Vipodozi hawa Wazaramo kipindi cha ngoma nataka sana vipodozi hawa. Sasa mimi niweke kitu gani hapa? Hapa niweke nini? Naweka kitu fulani. Unapata hela. Lakini lazima uwezo wa hapa, roho yako kutambua nifanye nini. Sikiliza. Kila kitu duniani Mungu anakijua. Sawa? Anafanya nini? Fungua Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakati namaliza, nisome mtu mmoja. Kila kitu Mungu anakijua. Na anatamani sisi tujue. Anatamani sisi kwa nini? Tujue. Aliyepata nisomee. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Sura ya pili.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu,
Ametufunulia sisi kwa Roho.
rudia tena,
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
ametufunulia sisi kwa nini?
Kwa Roho.
Kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote,
Maana Roho huchunguza yote.
hata mafumbo ya
Tulia. Huchunguza yote, hata biashara ya kufanya Roho anachunguza.
Amina.
Hata kitu gani nitoke niende wapi, Roho anachunguza kwamba uende au usiende, pale pazuri ni pabaya, anajua. Hata mafumbo ya Mungu, mafumbo ya kiungu anajua kuyaleta tafsiri kwako Anthony. Sawa? Kuleta tafsiri. Kuna mambo mengine ni mafumbo. Mungu anaongea kwa mafumbo. Mazingira yanaongea kwa mafumbo. Nani wa kujua? Nani wa kujua? Ni mtu mwenye roho wa Mungu. Kipindi inapiga tsunami. Tsunami ilipiga sana nchi za Indonesia na wapi? Na Indonesia. Na Indonesia kule sehemu ilikuwa kuna naked beach. Beach ambayo ukifika unavua nguo kule Mnemela unatembea kama ulivyozaliwa. Sawa? Na ilikuwa ni kipindi cha nini? Cha Christmas. Kama mnakumbukumbu. Kilichotokea, nisikize kwa makini. Wakristo kipindi kile waliokoka walikuwa na tamasha. Tamasha la kumwomba Mungu na kumwabudu Mungu. Walienda kulifanyia mlimani. Sawa? Walienda kufanyia wapi? Mlimani. Kwa hiyo ile inapiga ile tsunami. Wakristo wako wapi? Mlimani. Waliokoka. Wanashuka, wanakutana na vyombo vya habari kule, tsunami imepiga kile kijiji, kuna kisiwa kimeteketea. Na kile kisiwa kile maji kulikuwa nini? Na hiyo beach ambayo unaenda unavua nguo, unaziandika pale, unaandika kila kitu, alafu unaingia unatembea. Ni baba ni mtoto wote hamna kuvaa nguo. Na hata sasa hivi zimerudi tena, na hata mjini zimeshaanza huko. Maana pewa sifa. Lakini nini? Walioweza kutambua ni tuondoke kipindi hiki ni nani? Wakristo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo lazima uweze kutambua nini nifanye, nini nisifanye. Ngurumo zimepiga, kila mtu anatafutia, analima, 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 mara jua hakuna. Kuna mtu alinishawishi sana niingize trekta.
Nikamwambia hapana, sisikia amani kulima. Mimi ni tena sio naambia mchungaji tena aliko hapa wanalima shilingi 70,000 tena hapo kwako utapata. Nikamwambia hapana. Sihitaji kulima. Kalima kalima mvua. Anasema mchungaji ulijuaje? Nikamwambia no. Roho Mtakatifu akinipa amani nitafanya. Asiponipa amani, no, sitaki kwenda bila Roho Mtakatifu katika maamuzi yangu. Akiniambia fanya, nitafanya. Asiponiambia fanya, sifanyi. Mimi bana nimelima eka mbili zote zimekauka. Nikamwambia sawa. Next time jaribu tena. Kujua mafumbo, kujua vitu vilivyojifunga, kujua nifanye nini, nifanye biashara gani, niuze nyanya. Maana kama tunataka uchumi lazima tubarikiwe kwanza rohoni, tujue rohoni kwa vizuri, alafu Mungu atufundishe namna ya kufanya nini, nifanye nini. Wakati Ibrahim na Lutu wanatengana, nisikize kwa makini sana. Wametengana, mkubwa ni Ibrahim ambaye atakuwa kufanya first selection ni nani? Ibrahim. Lakini aliyefanya last selection ni nani? Ibrahim. Aliyekuwa mwisho kuchagua ni nani? Ibrahim. Wa kwanza ni nani? Lutu. Why? Wakasimama. Lutu akaangalia bonde la Sodoma, akasema mimi huku naenda. Ameenda. Ibrahim akasimama akamuuliza Bwana, niende wapi? Hello? Sijui naisomanga hiyo eneo. Mungu akamwambia nenda huku. Alipoenda Lutu, baada ya muda pakapigwa moto. Kwanza walimteka, alafu baadaye wakafanya nini? Pakapigwa moto. Kuna vitu vingine lazima Mungu akupe direction. Anakupa direction design spirits. Haleluya. Haleluya. Lazima uroho iwe na uwezo wa kujua, wa kutambua, wa kutafsiri nini zinafanyika. Halo? Halo? Watu wa Mungu, halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamelielewa? Tunaenda vizuri. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo huo. Sasa ni somo ambalo pia nataka tutembee nalo kidogo kwa siku mbili tatu, alafu tuende kwenye somo la uchumi, la eneo la uchumi, ambalo tukishatoka eneo la uchumi tutaenda eneo la mazingira, alafu sasa twende tukamwombe Mungu kwa ajili ya revival. Tukifika hapo, ninaamini kila mmoja wetu atakuwa na kitu anafanya. Nisikize kwa makini. Yaani usione aibu. Usione aibu yoyote kufanya jambo lolote ambalo ni nzuri la kuingiza kipato. Ni nzuri la kuingiza nini? Kipato. Fanya. Tunahitaji vipato vyetu viwe juu. Tuweze kuhubiri, tuweze kuwaleta watu kwa Yesu. Lazima tuwe vizuri. Halo? Tuwe vizuri. Tukisema hapa tunataka kwenda Zanzibar, peleka timu Zanzibar ya watu 30, tusipate shida. Yaani hamna haja kuingia mfukoni kuchangishana. No, tuna hela. Mtu mmoja tunasema bana, mimi nataka niwapeleke watu hawa 30 Zanzibar wakahubiri. Kwa nini? Amebarikiwa rohoni na mwilini. Kwa rohoni anaona kutoa ni sawa. Lakini hapo kuna mtu kusema tu asie tunataka kutungisha 5,000 hapa. Hey. Kuna mtu atamani sasa nikimbie niende chooni, alafu hilo tangazo likisha ndo nirudi. Hana. Mwingine anacho, lakini kutoa roho yake hawezi. Wakati Mungu wakati Habili na Kaini wanamfanyia Mungu ibada. Nisikilize. Ukisoma Biblia inasema Habili akachagua nini? Akachagua nini? Vilivyo konda, vilivyo nona katika vile alivyofanya nini?
Nona. Vilivyo
Alivyo nao. Kama ni wanyama walio nona. Sasa nikuulize swali. Ili nani alimwambia achague vilivyo nona? Kulikuwa kuna sheria kwamba Habili mwanangu alipewa na Ibrahim na nani na Adamu kwamba ukienda kutoa toa vilivyo nona. Alikuwa kuna hiyo? No. Intuition, uwezo wa roho kufahamu, kujua Mungu anataka nini. Sawa, intuition, uwezo wa roho Mungu kujua anataka nini. Sasa hiyo kitu ikifa, ndio yule mtu anakuja ana milioni 1 anatoa shilingi 1,000 kwenye sadaka pale, na anajisikia ametoa. Akiwa na shilingi 10,000 kabisa anapita, Ana milioni 1 na 10 anaonyesha kila mtu aone. Ili ameweka shilingi 10,000. Anaona ametoa. Hebu tuishi kujua Mungu anataka nini. Kuna kipindi Mungu anahitaji, ana mahitaji yake makubwa. Kama na sasa Mungu anahitaji makubwa. Anahitaji jengo liishe. Tunahitaji vyombo, tunahitaji gari ya injili, Tunahitaji ofisi za wachungaji, tunahitaji kujenga choo. Anaangalia nani atakayetoa. Mungu hana shamba hapa, sawa, hana duka kuuza hapa, ila ana watu wana maduka, ana watu wana mashamba, ana watu wanafanya nini? Kazi. Kwa hiyo ana collect kutoka kwao, lakini hachukui pasipo kuwekeza. Anabariki kwanza, akikupa ili utoe. Lakini sasa hawezi kukupa kama tusipoelewa hili somo kwanza, spiritual blessing, kwamba unapokuwa na utoshelevu wa rohoni, kila kitu umetoshelezwa rohoni, upendo umekaa kwa Kristo. Ukiwa na milioni utasema hii laki, 120,000, 200,000 namtolea Bwana. Haleluya. Namtolea nani? Na ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, nipe mwanao, tolee mwanao sadaka. Ibrahim akapiga hesabu, oh, huyu mtoto katoka kwake, hata kama nikitoa analeta lingine na lingine na lingine, chukua. Let's say ni wewe sasa, Mama Debora, si ungekataa hapo? Oh, yani na kadebora kangu haka haka tu kama jicho la kama nini, kama jino la na nini, kama jino la nini, kifaru nikatoe. Lakini Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa rafiki. Yaani kama watu wanazungumza, yaani katika vikao vya kiungu anakaa, come on. Ibrahimu, Mungu anaenda kupiga Sodoma na Gomora, anasema nifiche nini Ibrahimu? Ikiwa Ibrahimu atafundisha wanaye na kizazi kingine na kingine kunicha mimi, maana yake ni kwamba blessing, zile baraka za rohoni ataambukiza.
Amen.
Halo, ataambukiza kwa Isaka, ataambukiza kwa Yakobo, itaenda kwa Yusufu, itaenda kwa Yuda, mpaka leo tunayo hapa. Maana anasema baraka za Ibrahimu ziwafikirie mataifa kwa njia nini? Imani. Halo, akasema hapana, naenda kupiga Sodoma. Ibrahimu, naenda kupiga Sodoma, naenda kuichoma ule mji pale. Naenda kuchoma Timiza. Vipi kule Timiza? Oh, kule kuna dada Sara, kuna Kennedy, kuna mama Winnie, si kuna nani? Je, ukiwakuta hao? Akasema nikiwakuta hao sitaangamiza. Je, ukikuta yeye? Akazungumza la kutosha. La kutosha. Anazungumza sina malaika. Soma Biblia. Anazungumza na Mungu.
Amen.
Soma Biblia wewe. Anahojiana na anamwambia Mungu, je, ukikuta hiyo leo unafikiri masiala? Hapa. Sasa anaambiwa toa mtoto wako, akasema, yaani rafiki yangu wewe. Tena uliniambia mpaka habari za Sodoma. Chukua. Haleluya. Tena anamwambia mwanangu, beba kuni, beba twende mtoto, beba, anaenda kukupeleka kwa mwenyewe. Aliyeniletea anampelekea. Angalia angalia umeme huo. Alinipelekea, alileta kwako, ndio nakupeleka huko huko kwake. Twende, beba kuni. Isaka aliuliza, baba, kuni ziko hapa mbele. Zitapatikana. Bwana atajitwalia huko huko. Sadaka huko huko Bwana atajitwalia. Wewe twende. Usiulize. Haleluya. Isaka anaenda juu, mzee huyu. Twende. Twende. Huyu mzee huyu. Twende. Huyu jamaa huyu sielewi. Mimi sielewi kama leo sijafanya mbuzi leo. Lakini sawa. Sawa. Nikifanya mbuzi sawa. Huyu ananitaka si ndio huyo aliyeleta. Haleluya. Kuna ufahamu ambao unatakiwa ujenge ndani yako. Ufahamu wa kiungu kae. Umfahamu Mungu katika level fulani. Nimesema hivi, revival. Sawa. Revival ni hali ya kufufuliwa au ni hali ya nini? Uwepo wa Mungu au niseme uwezesho wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya nani? Ya mtu. Sawa, ambazo zinadili na maeneo ya mwilini na nini na rohoni. Sawa. Zinadilije katika kumfanya mtu namba moja kumfanania, kumfahamu na kumfanania nani? Kristo. Kwa hiyo Ibrahimu alimfahamu Mungu, akamfanania nani? Mungu. Sawa. Mwanae Isaka alifahamu Mungu wa baba yake. Na ndio maana tunasemaga Mungu wa, anasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa nani? Ibrahim. Mwenye uwezo wa magano alikuwa ni Isaka, alikuwa sema Mungu wa baba yangu. Sawa. Yakobo akasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sawa.
Mungu wake jinsi alivyo wa baba yake, akamwamini, akamfanania. Kwa akawa yuko tayari. Na hata baba yake alipokufa Ibrahim, naye akatembea katika njia zile zile. Baraka zikawa maradufu za rohoni, za mwilini, na akapanuliwa wigo. Ikatoka ikaenda kwa Yakobo, akabarikiwa, akawa na kondoo kutosha, mazizi na mazizi, rohoni akabarikiwa na mwilini akabarikiwa, na akamaliza zoezi la kuwabariki watoto wake kabla hajafa. Halo. Akaachia kila mtu eneo. Yuda utakaa pale, Simeoni pale, nini pale, wewe pale, wewe pale. Lakini kumbukeni, mimi mzee Israeli ninaondoka. Sawa? Mungu huyu alinitoa kule, alinipigania kule, akanishindia kule, akanitoa kwa Labani, huyo ndio Mungu wenu. Mumwabudu yeye. Mzee anaondoka namna hiyo. Haleluya. So unaondoka hapa, unaondoka kule, nakufa. Unaondoka unaacha maelekezo ya kutosha. Na watoto wanajua maelekezo tayari rohoni wamefanya nini? Wamepona rohoni. Baba anakufa, watu na miaka 20, miaka 30, ukija kuuliza mali za mzee Chuku unasikuta. Hakuna Joshua kuuza, hakuna Sifa kuuza, hakuna Glory kuuza. Zipo. Why? Kwa sababu wamebarikiwa rohoni, wanaotoshelevu, wanaelewa. Mimi na mamangu mmoja alifariki tu juzi mwaka 2017, aliacha eka karibu 5. Lakini ndani ya miaka miwili zote zimekufa. Na nyumba imeuzwa. Kila kitu kimeenda, yaani ile kumbukumbu yake yote imeondoka. Yote imeondoka. Na watoto bado wapo. Yaani kumbukumbu yote imeisha kabisa. Nilikuwa nakaa hapa, mtu mkubwa hapa, hapa nilikuwa nakaa mtu mkubwa. Yaani napita ile leo na mpaka nasikia hapa. Wewe unakuja kucheza hapa, kula mapera hapa na nini hapa, tufanya sasa hivi kwa watu wengine. Muda mfupi tu baada ya mama kufariki. Hello. Nataka tujifunze. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tuishie hapa tusimame. Leo tumekimbia.